Karibu sana katika sehemu ya 15 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo nimeshafika Tanga na nilifikia katika nyumba ya wageni iliyokuwa Muheza. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya 15. Usiku ule ikanibidi nitoke chumbani nikatazame mazingira wakati ule wa usiku. Hakika palikuwa panapendeza sana. Nilipenda sana mazingira ya Tanga. Japo nilikuwa nimeshawahi kupita wakati naenda nchini Kenya na marehemu baba yangu Mzee Johnson, lakini bado niliendelea kuvutiwa mno na mazingira ya Tanga. Nilikumbuka vyema siku ile, na ndiyo ilinipa mwongozo wa kufika Tanga. Nikarudi chumbani kwangu, nikapumzika kwa uchovu niliokuwa nao, hadi nikajikuta nimechelewa kuamka. Saa 5 kamili asubuhi ndio nikawa tayari kwa kupata chakula. Kwa hivyo nilifanya baada ya kumaliza kuosha mwili wangu. Nikatoka chumbani, na uzuri mle mle kwenye nyumba ya wageni pia kulikuwa na baa pamoja na hoteli. Kwa hivyo sikusumbuka kabisa kwenda mahali pengine. Da, kwa kweli Tanga kulikuwa ni kuzuri sana. Kumbe si usiku tu, hata asubuhi napo lilikuwa ni jiji zuri sana. Lakini shida yake moja, joto kule lilikuwa ni hatari sana. Kwa hivyo vipele vya joto vilianza kunitoka kidogo kidogo kwa usiku ule mmoja. Kutokana na kupitiwa na usingizi kwa sababu ya uchovu, sikuweza kumjulisha Zai kama tayari nimeshafika Tanga. Na ndipo nikatumia muda ule nimwambie kuwa nimeshafika. Lakini kwa bahati mbaya, mtandao ulikuwa unasumbua sana, iwe kupiga au hata kutuma meseji pia. Nikajua kwamba ili ni hali ya kawaida, kwa sababu hata tulipokuwa Dar es Salaam pia wakati mwingine ilikuwa inatokea hali kama ile. Kwa hivyo nikajua baadaye mambo yatakuwa sawa na nitamueleza Zai kwamba tayari nishafika. Siku hiyo nikaanza kukiulizia kijiji ambacho alikuwepo yule mganga, lakini kila niliyekuwa namuulizia hakuweza kukifahamu kabisa kijiji kile. Takribani wiki mbili nilikuwa sijafahamu bado kilipokuwa kijiji kile. Wiki mbili zote nilikuwa naulizia kijiji kile, lakini bado hakuna ambaye alionyesha kujua. Lakini mbaya zaidi, sikuweza hata kufanikiwa kuongea na Zai. Muda wote mtandao ulikuwa unasumbua sana, kwa sababu laini ilikuwa haisomi kabisa. Na nikawa najiuliza, hawa watu wa huko hawana ndugu huko Dar es Salaam? Na kama wanao, huwa wanawasiliana vipi? Daisy sikuweza kujipa majibu kabisa, huku nikiendelea kudoa simu yangu. Nikaona kama ni mzigo sasa, maana ilikuwa haina kazi yoyote, haitumi message wala haiwezi kupiga. Takriban mwezi mmoja na wiki kadhaa, mtandao bado kushika kisawasawa, na sikujua kabisa tatizo lilikuwa ni nini. Na awamu hii niliamua kwenda kwenye vijiji, nikajaribu kuulizia kile kijiji kilichokuwa kinaitwa Magoroto, na kwa bahati nzuri kwa siku ile nilifanikiwa kukipata. Kilikuwa ni mbali sana, mbali sana na Muheza, ambapo ndipo kuna stendi ya mabasi ya kwenda mkoani. Watu wa Tanga walikuwa na upendo sana, ni tofauti kabisa kama nilivyopewa ripoti na watu wengine kwamba watu wa Tanga sio watu wazuri. Kwanza walikuwa na heshima sana, walikuwa na heshima na sio sawa kama na wasichana wa Dar es Salaam. Nilipojaribu kuuliza sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Mwembeni, nikapata mtoto wa kunisindikiza. Nikamwambia pande kwenye gari langu, lakini wazazi wake walihofia kitu. Hapana, hatukujui, sasa utaondokaje na mtoto wetu? Aliniambia mama mmoja. Da, ndio hamnijui, lakini nilikuwa naomba msaada mtoto huyu anipeleke Kwa sababu kuna ndugu yangu huko anaenda kumtazama, anaumwa. Nikamjibu yule mama, sawa, haina shida, ngoja uende na huyu. Akaniambia. Nikapewa mvulana mwingine ambaye tulikuwa kama tunalingana miaka hivi, na kisha tukaanza safari. Lakini akili yangu ikaniambia kwamba kumbe wazazi wakati mwingine wanaona bora afya mkubwa kuliko mtoto, kwa sababu mama yule alikataa kabisa nisisindikizwe na mtoto mdogo. Badala yake akanipa mtoto mkubwa kabisa, ili nikileta ujanja nisifurukute kabisa mbele yake. Lakini sikuwa na nia ile kabisa. Safari yetu haikuwa kimya. Nikaanza kujitambulisha. Mimi naitwa Johnson, nimetoka Dar es Salaam. Yuko ndugu yangu huko nimekuja kumtembelea, lakini nilikuwepo huko nikiwa mdogo sana. Hatimaye tukahamia Dar na wazazi, lakini huko alibaki shangazi tu. Kwa hivyo sikuwa naikumbuka kabisa njia hii, ndio maana nikaomba msaada unisindikize. Ah, sawa. Mimi naitwa Masudi, mimi ni mwenyeji wa hapa Tanga. Karibu sana Tanga. Akanikaribisha bila kujua kuwa mna mwezi mmoja na zaidi, lakini nikakubali kukaribishwa. Nilimdanganya naitwa Johnson kwa sababu hata ningemwambia kwamba naenda kwa mganga fulani, halafu nikafanya mawazo kama ambavyo nilikatazwa na Zai, ingekuwa tatizo sana kwa upande wangu. Unajua nini kaka? Nikamwambia yule kijana. Na sijui. Huko nilikuwa naishi nikiwa mdogo sana. Alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mshindo. Sijui ameshafariki au bado, maana alikuwa ni rafiki yangu sana. Ah, mzee Mshindo yule mganga. Ehe, huyo huyo. Kumbe namjua. Ni siku nyingi sana sijamuona. Alikuwa ni rafiki yangu sana yule mzee. Huyo mzee mbona yupo? Na siku hizi ni maarufu sana kwa sababu watu wakubwa wenye vyeo vyao huwa wanakuja kwa huyo mzee. Hebu una pale kando unaona nini? Akaniambia na mimi nikageuza shingo yangu kuzungumza. Ni bwana foleni ya magari. Sasa pale ndipo mzee alipo. Ah, da, kweli si. Kumbe hawa waganga siku hizi ni hatari sana. Nilifurahi sana kuona eneo lile, lakini sikusimamisha gari, nikaendelea kuendesha. Kwa sababu ningesimamisha ningepatwa na mshtuko. Labda ningejiuliza kwamba kilichonifanya nisimamishe gari kilikuwa ni nini wakati nilimwambia naenda kwa shangazi. Nikaendelea na safari huku tukikaribia Mwembeni ambako nilikuwa nimeomba anipeleke. Mpaka hapa nishakumbuka njia ya kwenda kwa shangazi. Wacha tu mimi nikurudishe nyumbani. Hapana brother, haoni kama unamaliza mafuta tu. Usijali sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Sawa. Na je, kwa shangazi yako ni wapi? Nikageuza gari na kurudi tulipotoka. Tulipofika nyumbani kwao nikatoa wallet yangu na nikampa shilingi 20,000 kwa sababu alikuwa akanifanyia mambo makubwa sana bila yeye kujua. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Nilifanikiwa kuonana na mganga yule na aliweza kunisaidia au namna gani? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu.